Bana, hii ni Gairo Festival na hapa mbele yangu nipo na wasanii ambao baadaye watakinukisha kwenye jukwaa hili la Gairo Festival. Niko na my big brother hapa B2K Mnyama. Shangwe lake kwa Gairo ni kubwa sana majirani. Lakini pia niko na my big brother Zeno, wana ngoma yao ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Before that, my brother, mambo vipi kwanza? Uko vizuri?
Safi kabisa.
Sawa, wewe ni mmoja wa wasanii ambao utakinukisha usiku wa leo. Una lipi la kuambia mashabiki zako, lakini pia nini wategemee?
Mimi cha kuambia wategemee kitu kizuri. Tumeandalia kitu kizuri kwenye show ya Ma Feeling. Tumekuja kumsupport ndugu yetu. Mimi sina mengi zaidi ya kuwaambia kwamba leo lazima akiwake. Leo halali mtu.
B2K anakupa pressure labda kwenye stage baadaye, kwa sababu naamini kuna ile challenge na nini bwana, msanii fulani sitaki anifunike. Mwamba kuna pressure yote anakupa kwa sababu Mwamba ana kijiji kiukweli.
Kiukweli unajua huu ni blaza, hata katika mziki ni watu ambao wametutangulia. Kwa hiyo ni watu ambao wako inspired sana na watu tofauti na sisi. Sisi ni upcoming, japo sasa hivi at least kidogo Mungu amebless. Kwa hiyo hatuwezi tukashindana nao. Mzazi atabaki kuwa mzazi tu na mtoto atabaki kuwa mtoto. Yeah, sure.
Nikose jab kwa B2K hapa, mna ngoma ya pamoja na kiukweli nimesikiliza ni bonge moja la ngoma. Ilikuwaje ukamvuta Mwamba mkafanya kazi, kwa sababu kuna wasanii wengi sana unafahamu. Why B2K?
Mimi naamini katika kuachia kazi inawafikia watu wengi sana. Sometimes hata watu wakubwa wetu kwenye sanaa ambao wametutangulia wanaona. Kwa hiyo blaza aliona na kitu, akaona kwamba nikifanya naye kitu mdogo wangu tunaweza tukapush tukafika sehemu fulani. Kwa hiyo aliniambia mdogo wangu njoo sehemu fulani tufanye jambo, tukaachia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alibless baada ya kuona na kitu. Yeah.
B2K, ni nini uliona kwa Zeno ukasema acha nifanye naye kazi, kwa sababu naamini wasanii fulani ambao wakishafika kwenye nafasi fulani waga waangaliage nyuma, waangaliage wasanii wengine ambao wanakuja. Nini kilikuvutia kwa Zeno ukasema acha tufanye kazi pamoja?
Nadhani kwanza uwezo wake. Mimi ndo nilimDM bwana mdogo akati ameachilia oh so God, ni unipe mpenzi mwingine. Nikamwambia mdogo wangu tufanye collabo. Tufanye remix ya hii ngoma. Kwa sababu ukishakuwa na sikio tu la hit unajua hii ni hit. Umenielewa? Na kweli ngoma iliondoka akiwa peke yake. Umenielewa? Na bado ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Na nadhani leo moja kati ya wasanii pia ambao watafanya performance kali ni moja pamoja na yeye, kwa sababu nyimbo yake imeenda mtaani. Yaani bro, ogopa nyimbo ambayo imeingia mtaani. Umeelewa? Kwa hiyo atafanya show nzuri, na mimi binafsi naheshimu sana kipaji chake na uwezo wake mkubwa. Ndio maana hata nikaweza kufanya naye collab pia. Yeah.
Kwa maana hii usiku leo you guys mnaweza mkaperform pamoja hiyo ngoma.
Yeah, why not? Lazima iwe hivyo kwa sababu tayari tumeshafanya ngoma na lazima mashabiki zetu, unajua tupo kwa ajili ya kupushiana na kuongezeana mashabiki, umenielewa? Kuna mashabiki unajua, unaamini kwamba kuna mashabiki wanaweza kawa wanamjua, wanaijua nyimbo ya Zeno, mimi hawanijui. Umenielewa? Na kuna mashabiki wananijua mimi, huyo hawamjui. Kwa hiyo tukiperform pamoja, maana yake mashabiki tunaweka sehemu moja, wanakuwa wote wanatusupport.
Ushauri wa Alikiba unaufanyia kazi? Maana juzi pale Crown wakati anawatambulisha kwa mtaperform leo Gairo, alikushauri utumie kile ile
Stop it boy. Ile ni sign yangu. Ipo, yani nyimbo zangu zote. Mimi hamna nyimbo yangu inaweza kutoka bila hiyo sign. Kwa sababu ndo sign yangu. Kwa hiyo brother aliendelea tu kunipa moyo kwamba endelea kufanya kwa sababu watu wanapenda pia, umeelewa? Na namshukuru Mungu jua kufanya sign alafu watu wakawa wanaipenda. Sio kitu kidogo, maana yake sign, yani sign imeshahit.
Yeah.
Umeelewa? Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia nije hapo, Alikiba alikutaja pale kuwa wewe utakuwa pia ni mmoja wa wasanii ambao utaperform hapa. Niliona furaha yako muda ule wakati anakutaja. Una matamanio siku moja labda ufanye kazi na Alikiba au ni mmoja wa wasanii ambao unawaangalia sana?
Yeah, sure. Mimi naamini ukifanya mziki mzuri unaleta matokeo mazuri pia. Kwa hiyo mimi naamini katika kitu tunachokifanya. Kama leo hii blaza B2K ameweza kuona kwamba mdogo wangu ana kitu nifanye naye kitu. Naamini bado kuna wengi sana ambao wataniona na watataka tufanye kitu. Yeah, sure.
B2K, kwa kumalizia kwa ujumla, mashabiki nini wategemee usiku wa leo?
Nadhani kwanza wategemee tu show nzuri, show kubwa, tushakuwa na experience, tushafanya sana show. So wategemee kitu kikubwa kwa sababu mimi pia hii ni kazi yangu, ni sehemu ambayo inanipa ugali. Natamani kufanya kitu kikubwa kusudi na kesho niitwe tena, umenielewa? Kwa hiyo wategemee best performance kutoka kwangu, lakini pia na wasanii wenzangu wote ambao wamekuja nao. Pia mdogo wangu Zeno na uhakika hawezi kuniangusha. Atafanya, yani atafanya na uhakika ngoma zote wataimba, umenielewa? So watu waje kwa wingi, waje wa enjoy show. Sisi tumeshafika kwa ajili ya kuwaletea burudani.
Yes.
Ibaisa ananiambia B2K ndo king wa chaka tu chaka. Unazichapa.
Mwalimu, mimi ndo navuta akina Neema Mitego njoo huku, akina Slay, akina Stamina, akina nani, naambia haya njoo.
Yaani after party tunasikia ilivyogongwa ngoma yako. Kikweli ngoma sijui ni ilitoka muda mrefu sija kuisikia. Lile vibe nikasema man, mwamba anafahamika hivi. Naambia juzi kati tu alikuwepo hapa.
Sasa hii ule ukumbi mimi niliutia nyomi kuliko hata lile la jana. Peke yangu, yani niliutia nyomi kuliko hata lile la jana. Kwa hiyo watu wanapenda ninachokifanya. Mimi ninachokipenda, unajua mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao huwezi kunisikia sana media, lakini mtaani.
Mtaani ni hatari.
Umenielewa? Alafu mimi pia nautaka mtaa kwa sababu mtaa ndo unanisupport mimi. Yaani umeelewa? Watu wanaamini katika kipaji changu. Na mimi nashukuru Mungu, mimi naweza nikaachia nyimbo siku moja, sijafanya hata interview, sijafanya nini, tukaenda mpaka 50K views, umenielewa, per one day. Sasa hicho sio kitu kidogo bro. Watu wananipenda, ndio maana siwezi kurudi nyuma hata siku moja. Mimi kutana na changamoto za watangazaji kunikataa, watangazaji yani unajua zile, lakini nikaendelea kupambana na kufight. Mimi ninachoshukuru cha kwanza, riziki yangu napata. Umenielewa? Hata ingekuwa ndogo ya kwangu ndo Mwenyezi Mungu ameniandikia. Umenielewa? Huko kwingine hamna mtu anajua kesho yake. Yeah.
Sasa mimi niwashukuru sana my brother, niwatakie kila la heri ndugu zangu.
Bye, shukrani sana.
Shukrani sana.
Shukrani.